Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usisahau kusubscribe na kulike hii video. Leo nimewaletea mapishi ya HalfKeki za biashara na nimetumia unga kiasi kilo 2 na nimetumia unga wa self rising. Nitaweka na sukari, nimetumia robo kilo na nitaongeza na vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Sio lazima uongeze, mimi nimependa ndio maana nimeongeza. Na nimetumia iliki niliyoisaga, nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Na nimeweka na custard powder ya vanilla, nimetumia kijiko hicho kupimia. Sio lazima kutumia custard powder kama huna lazima, kama hauna. Mimi naipenda kwa sababu inafanya HalfKeki zangu zinakuwa crunchy kwa nje na ndani zinakuwa soft. Hivyo basi nitachanganya mchanganyiko wangu mpaka kila kitu kitakapoingiliana. Sio lazima kutumia mchapo kama hauna, unaweza tumia mikono. Alafu nitafuatilia na mafuta ya moto niliyochemsha na nitaweka robo kikombe. Mafuta ni ya moto guys. Kama mnavyoona nimeweka kwa unga na yanachemka. Na kutumia mikono misafi nitachanganya unga ushikane ama uingiliane vizuri na mafuta. Alafu nitaanza kuweka maji ya uvuguvugu na nimeweka maji kidogo kidogo ili niweze kukanda. Usiweke maji kwa mpigo maana unga wako utatota. Eka kidogo kidogo ukikanda. Maji ni ya uvuguvugu. Na unga wangu utakapokuwa venye nataka, nitaugeuzia hapa ili niweze kuukanda. Unga wa HalfKeki haukandwi sana, unachanganywa tu, na ukikanda ni ukande kwa dakika 1, ukizidi ni dakika 2. Haufai kuukanda uwe mlaini kama wa mahamri ama wa chapati. Kwa hivyo unga wangu ukishashikana kama hivyo, nitaugawanya ili niweze kuusukuma. Na nitaanza kuusukuma, sitausukuma mnono sana na si mwembamba sana. Unafaa kuwa uzito kama huu unavyoona, si mwembamba na si mnono. Ukikata nono HalfKeki hizi zitafura, kwa hivyo zitakuwa nono zaidi. Kwa hivyo kata za size. Na pia hapa ndo inategemea faida yako utakayoipata. Ukikata HalfKeki kubwa sana hautapata faida, na ukikata vidogo sana hautapata wateja wa kwenda na kurudi, maana HalfKeki zako zitakuwa ndogo. Kwa hivyo kata size inayoeleweka. Nitakata zote mpaka zitakapoisha, alafu nitazipanga na nitazifunika kwa dakika 10 hadi 20. Hapa nimeweka mafuta kwa moto. Kama mnavyoona mafuta yangu hayako moto. Unafaa kuweka HalfKeki mafuta yakiwa ya baridi ama yakiwa yameshika moto kiasi sana, yenye unaweza kuweka kidole na usichomeke. Yaani mafuta yako yakiwa ya moto, HalfKeki zako hazitaiva kwa ndani. Yaani kwa nje zitaiva, zitakuwa na kala nzuri kweli, lakini ndani unga utakuwa ungali mbichi. Kwa hivyo hakikisha mafuta yako yamechemka kiasi ama ni ya baridi unapoweka HalfKeki zako. Na biashara hii ina faida kubwa sana. Muhimu unazingatia size unayokata na vitu unavyovitumia. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope hii biashara itawasaidia, na please share na wengine na usisahau kulike. Bye.